Dakika ya 11 ya mchezo kati ya Geita Gold dhidi ya Simba, mchezo unaopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. John Raphael Bocco anakuwa wa kwanza kuiandikia goli la uongozi Simba, akiimalizia kwa kichwa krosi safi ya Shomari Kapombe na kufanya Simba kupata uongozi katika mchezo huo. Clatous Chota Chama, wenyewe hupenda kumuita mwamba wa Lusaka, ndio anaiandikia Simba goli la pili katika mchezo dhidi ya Geita Gold. Hii ni mara baada ya kumpa mateso makali beki wa Geita Gold kisha kupiga shuti dogo ambalo likamshinda mlinda mlango wa Geita Gold na kisha kuiandikia Simba goli la pili na kuzidi kutanua uongozi. Goli hili likafanya Simba iende mapumziko katika dakika 45 za kwanza wakiwa mbele kwa jumla ya ushindi wa magoli 2. Mapema kipindi cha pili, dakika ya 47, Pape Ousmane Sakho anayeandikia Simba goli la tatu katika mchezo huu. Hii ni mara baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Clatous Chama kisha kuachia shuti kali lililomshinda mlinda mlango wa Geita Gold na kuifanya Simba kupata goli la tatu katika mchezo huo. Dakika ya 75, Pape Ousmane Sakho akaiandikia Simba goli la nne akipiga shuti kali umbali mrefu. Hii ni mara baada ya golikipa wa timu ya Geita Gold kufanya makosa na kuacha lango lake wazi. Dakika ya 89, Kibu Dennis akitokea sub akaiandikia Simba goli la tano na kukamilisha ushindi mnono wa magoli 5-0 dhidi ya wenyeji Geita Gold. Kwa matokeo haya Simba wanasogea mpaka katika nafasi ya pili wakiwa wamejikusanyia jumla ya alama 37 nyuma ya vinara ambao wanaongoza ligi ya Tanzania hivi sasa, wananchi Yanga Sports Club.